Angebeba aibu yangu kama si Yesu asingenifilia msalabani. Kupitia kwa kifo chake nimekombolewa, sasa niko huru, mimi ninamsifu. Nani angebeba aibu yangu kama si Yesu asingenifilia msalabani? Kupitia kwa kifo chake nimekombolewa, sasa niko huru, mimi ninamsifu. Sitanyamaza, nitasifu jina hilo tamu, hata kwa shida na raha nitamsifu. Nitangazie ulimwengu makuu amenitendea Bwana. Sitanyamaza, nitasifu jina hilo tamu, hata kwa shida na raha nitamsifu. Nitangazie ulimwengu makuu amenitendea Bwana. Leo Yesu anaita kwa upole, anataka umfungulie moyo wako. Ataingia ndani yako, atakufanya uwe safi, atakusamehe dhambi zako. Leo Yesu anaita kwa upole, anataka umfungulie moyo wako. Ataingia ndani yako, atakufanya uwe safi, atakusamehe dhambi zako. Sitanyamaza, nitasifu jina hilo tamu, hata kwa shida na raha nitamsifu. Nitangazie ulimwengu makuu amenitendea Bwana. Sitanyamaza, nitasifu jina hilo tamu, hata kwa shida na raha nitamsifu. Nitangazie ulimwengu makuu amenitendea Bwana. Sitanyamaza, nitasifu jina hilo tamu, hata kwa shida na raha nitamsifu. Nitangazie ulimwengu makuu amenitendea Bwana. Sitanyamaza, nitasifu jina hilo tamu, hata kwa shida na raha nitamsifu. Nitangazie ulimwengu makuu amenitendea Bwana. Sitanyamaza, nitasifu jina hilo tamu, hata kwa shida na raha nitamsifu. Nitangazie ulimwengu makuu amenitendea Bwana. Sitanyamaza, nitasifu jina hilo tamu, hata kwa shida na raha nitamsifu. Nitangazie ulimwengu makuu amenitendea Bwana.
Aya, happy Sabbath, my friends from whichever, wherever places you are. It is a fine morning that we meet again. We discuss our topic from where we left. Remember we are dealing with the book of Matthew, Mathew 20. Na wakati ule mwingine tulikuwa tumeongelea the early in the morning servant, yule ambaye aliitwa asubuhi na mapema, na tukasema alikuwa ni Myahudi ambaye alikuja na ujumbe wa the sanctuary and the sanctuary rituals. Na kwa hivyo tukasema kuanguka kwa Myahudi ilikuwa ni kukataa manabii wa Mungu, na aliwakataa mpaka akamkataa Kristo, kwamba Kristo si yule Masihi aliyetabiriwa na manabii waliowatangulia kina Isaya, kina Musa, maana wote waliongelea kuhusu maisha na kifo cha Yesu hata kabla hajazaliwa. Lakini Wayahudi kwa kukataa manabii na kukataa ujumbe wa manabii ilichangia katika kuanguka kwao. Na tukasema kwamba Myahudi aliitwa asubuhi na mapema, wakati ambapo Biblia ndio inaanza kuandikwa. Sasa hapo ndio Myahudi ameitwa. Sasa leo ningependa tuangalie the third hour servant, the third hour servant ambaye ameitwa lisali tatu, risala tatu kunradhi. Na tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 13:46, tukisoma Mathayo 28:19. Mathayo 28:19, Mungu anaambia wanafunzi wake enendeni, Yesu anaambia wanafunzi wake enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi wangu.
mkiwabatiza kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hapa wanafunzi wa Yesu wameitwa wakatumwa wakiwa wa pili, maana baada ya Myahudi kuanguka waliofuata Wayahudi ni mitume, kanisa la kimitume, the early apostolic church, kanisa la kimitume ambalo Yesu aliwachagua kuwa wanafunzi wake na akawapa ile mission ya kwenda ulimwenguni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake. Sasa ukisoma Marko 15:25 nasema Yesu Kristo alisulubiwa saa 3 asubuhi. Yesu Kristo kusulubiwa ni the third hour in the morning. Na pia ukisoma Acts 2:14 to 15, Petro anajaribu kuongea na watu pale Jerusalem baada ya mitume kupokea Roho Mtakatifu, na wakawa wamedhania kwamba hawa mitume wamelewa ama kwani walikuwa wamechanganya lugha. Sasa wakawa wanashindwa, hawa watu mbona wanaongea hivi na ilikuwa asubuhi. Sasa Petro anamjibu anamwambia, sasa ni saa la tatu, it's just the third hour. So hiyo ni kumaanisha kwamba wakati wanafunzi wa Yesu walipokuwa kule Jerusalem wakingojea ahadi, walipokea saa 3 asubuhi, wakati ambao Roho Mtakatifu aliwajilia. Na hapa Yesu anatumia third hour servant ambaye ameitwa lisaa la tatu. Na hawa wanafunzi ambao waliitwa saa 3 waliitwa wakati ambapo Biblia imeandikwa Agano la Kale. Maana wakati Yesu Kristo anazaliwa vitabu vya manabii vilikuwa. Ndio naona ukisoma Luka 4:17, ukianzia 16 sema akaingia sinagogi pale alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Sasa wakati aliingia sinagogi alipewa chuo cha nabii Isaya akasoma. Kwa hivyo wakati wa Yesu kitabu cha Isaya kilikuwepo, cha nabii Isaya. Pia ukisoma Mathayo 24 mstari wa 15, Yesu anasema hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli. Kwa hivyo wakati wa Yesu pia kitabu cha Danieli kilikuwepo. Kitabu cha Danieli kilikuwepo. Kwa hivyo vitabu vya manabii vilikuwepo. Vitabu vya manabii vilikuwepo. Kwa hivyo wakati mitume wanaitwa, tayari jua limeanza kuwa kali kidogo. Limeanza kuwa kali kidogo. Saa 3 nafikiria unaweza elewa saa 3 asubuhi vile jua huwa linakuwa. Kwa hivyo ni Agano la Kale limeandikwa mzima, imeisha. Na wale mitume walikuwa na ujumbe wao. Ujumbe wao ulikuwa salvation through Christ, the significance of his death and resurrection. Ukisoma Acts 4:2 na Acts 4:33. Kwa hivyo ujumbe wa mitume ulikuwa ni ujumbe wa msalaba, kifo na kufufuka kwa Yesu. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa wakati wao wa Wayahudi. Lakini kuanguka kwao, wakati ambapo mitume walikufa wote, wale kina Filipo, kina Petro, kina Mathayo, kina Tomaso, wakakufa. Mitume kama kina Paulo, wale mitume ambao walikuwa waanzilishi wakakufa wote. Kipindi chao kuliingia na mitume wengine ambao hawakuwa mitume wa kweli, ambao waleta mafundisho ambayo hawakufunza.